Babu nafaqati ala aliyal, mlango unaoelezea kutoa matumizi kwa familia. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa ala almauludi, na ni wajibu kwa baba aliyepatiwa mtoto. Almaulud ni yule baba ambaye kazaliwa mtoto na mkewe. Wa ala almauludi lahu, na inawajibika kwa baba mwenye mtoto rizquhunna, kuwapatia riziki hao wake, wa kiswatuhunna, na kuwapatia mavazi, bilmaarufi, kwa wema. Neno almaarufi ina maana mtu mke wake anatakiwa amvishe kwa mujibu wa mazingira yake na kipato chake. Kama kipato chako wewe ni kikubwa, basi hata mavazi ya mkeo sio kila siku anavaa kaniki tu, avae mavazi kwa mujibu wa kipato chako, ndio bil maarufi. Usimtafutie tu nguo kama gunia ukamsoka nayo kwa sababu hajistiri. Atafutiwe nguo kama ni baibui, kama hijabu, iendane na mazingira, bil maarufi. Sio tu unaenda pale kwa chachacha unachukua ya mpira alimradi kavaa. Waqala ta'ala, na Allah amesema tena, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe matumizi mwenye uwezo kulingana na uwezo wake. Kama wewe mshahara wako milioni 1, nyumbani tena watu wasile bamia, nasikia bwana, wale chakula kinachoendana na kipato, samaki kama mkubwa kwa mwenzangu na mimi sawa, bamia, tembele, lakini sio wewe uwezo unao, unapata mshahara mkubwa, unalipwa sijui 800,000 9, lakini kila siku maharage, kutoka maharage dagaa, kutoka dagaa bamia, bamia. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe matumizi yule mwenye uwezo kulingana na uwezo wake. Kama una uwezo wa kununua kiroba cha basmati ukaweka ndani, weka, sio haramu na wala upati dhambi. Sababu mwenzako pale kuloga muogo unanunua basmati, kipato kwa kikunjua Mungu, sasa utanilaumu bwana. Waman qudira alaihi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imefinywa, inapatikana kwa shida, akipata 10,000 apate nyingine mpaka iishe, ndo qudira au qudira bitashdidi wa takhfif. Unaweza kusoma waman qudira na waman qudira alaihi rizqu, na yule ambaye riziki yake imefinywa, basi falyunfiq mimma atahu Allah, atoe matumizi kutokana na kile ya Allah alichompa, asitumie nguvu. La yukallifu Allahu nafsa, Allah hailazimishi nafsi illa ma ataha, isipokuwa kile ambacho nafsi imepewa. Waqala ta'ala, na Allah amesema subhanahu wa ta'ala, wama anfaqtum min shay'in, na kamwe hamtatoa chochote nyinyi, fahuwa yukhlifuhu, Allah atawapeni badala. Sawa eh? Ehe. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amwi radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dinarun, dinari moja tu, anfaqtahu fi sabilillah, uliyoitoa katika dini ya Allah. Sasa hivi sio dinari, 1000 uliyoitoa kwa ajili ya dini ya Allah. Wa dinarun, na dinari moja tu, anfaqtahu fi raqabatin, uliyoitoa kwa ajili ya kununua mtumwa. Wa dinarun, na dinari moja, tasaddaqta bihi ala miskinin, uliyoitoa sadaqa kuwapa maskini. Wa dinarun, na dinari moja, anfaqtahu ala ahlika, uliyoitoa kwa ajili ya familia yako, watoto pale wale wafurahi. Mtume anasema a'dhamuhuma ajran, iliyokuwa na malipo makubwa zaidi kuliko zote hizo, alladhi anfaqtahu ala ahlik, ni ile uliyoitoa kwa ajili ya familia yako. Sadaqa na kutoa katika mambo ya kheri, mambo ya dini, hili ni jambo la watu wote, lakini wewe kuilisha na kuisimamia familia yako ni jukumu lako.
Na ndio maana hata malipo yake hii ya kulisha familia yakawa ni makubwa zaidi. Rawahu Muslim. Sasa utashangaa kuna watu familia zao wanazitelekeza, anakula yeye tu, sawa eh? Wa an Abi Huraira, narudi nyuma. Wa an Abi Abdillahi, na imepokelewa kutoka kwa Abi Abdillahi Thauban ibn Bujdud maula Rasulillah, huyu alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu dinarin, dinari iliyo bora mno, pesa kwa lugha nyingine, pesa iliyo bora mno, yunfiquhu rajulu, anayoitoa mtu, dinarun yunfiquhu ala iyalihi, ni ile pesa anayoitoa kwa ajili ya matumizi ya familia yake. Kama mtoto wako ila ya shule, nunua chakula wakala pale nyumbani, hii ni bora sana hii. Wa dinarun, na dinari, yunfiquhu, anayoitoa mtu, ala dabbatihi fi sabilillah, anayoitoa kwa ajili ya matumizi ya mnyama wake, kwa ajili ya kuipigania dini. Hapa hatuzungumzie wanyama leo. Wewe una gari yako ukatia mafuta kwa ajili ya mambo ya dini, hiyo dinari, pesa hiyo bora sana, umeitoa katika dini. Wa dinarun yunfiquhu, na pesa au dinari ambayo mtu anaitoa ala ashabihi, kwa ajili ya wenzake, fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Allah. Ukatoa pesa watu wakaenda wakasoma dini ili waje kuutumikia Uislamu, pesa hiyo ni bora. Tutakuja kusimama hapa insha Allah. Na Uislamu bila ya kutoa hauendi. Ubakhili hauleti maendeleo. Hata nyumbani kwake mtu kama akiwa bakhili hali vizuri, sawa. Kila siku atakuwa anakula vyakula vya ajabu ajabu, pesa anazo, na hata kuvaa, uwezo wa kuvaa vizuri anao, lakini atatafuta yebo yebo ili maisha yaende. Kwa nini? Ubakhili. Ubakhili haufai, ubakhili ni hatari. Wallahu a'lam.